Hii ni ajabu. Lakini mimi leo nina kitu cha tofauti kidogo. Leo ninataka tuombee watoto, hasa watoto wa kiume. Utanielewa. Alafu ninapoendelea kuongea, nileteni watoto wa kiume hapa. Leo sijui itakuwa ni ubaguzi, ni kitu gani, lakini wote ni watoto wa mwanamke. Wale waliniona wamevaa jezi waje wote wasimame hapa wa kiume. Baadaye nitawaita watoto wote, baadaye na watoto nao tutawaombea. Lakini leo nataka niweke hamasa kwa wanawake. Mtanisamehe, mtazamo wangu mimi, nina wasiwasi kwamba tumewekeza nguvu kubwa na vyama vingi na taasisi nyingi zinazungumzia mtoto wa kike. Leo hii shule za bweni za kike ziko nyingi. Leo hii mtoto wa kike anajaliwa zaidi, na ndio maana tumekuwa, jamani, wavuta bangi wameongezeka. Wanawake mpo? Mimi nasema ni kama watoto wa kiume wamesahaulika. Nguvu kubwa tumewekeza kwa watoto wa kike. Mimi nasema lile Bwana ananiongoza. Kama nitaona imeenda tofauti na wewe, haya. Lakini nazungumza hivi, walimu, tuna walimu hapa wengi. Nani hivi nilisikia ile teni bora, ile teni bora ipi ile wameshika wanawake wote? Form 6. Top 10 imeenda kwa wanawake. Top 10 imeenda kwa wanawake. Sijui kama mnaiona hii picha ninayoisema. Hivi kwa namna hii tutapata wapi wale wabunifu wa ndege, waliobuni ndege, waliobuni mambo mbalimbali, hawa watu waliobuni hata Facebook hizi na vitu vingine? Tutawapata wapi akina Yusufu? Sijasema ni vibaya, sijasema ni vibaya kumthaminisha mwanamke, wanawake sawa, nasema wanaoendelea waendelee kufanya. Leo mimi nimekuja na kitu cha tofauti. Kama kuna mtu ananiunga mkono, punga mkono wako. Na hapa nazungumzia mwanamke. Hao wote wanazaliwa na mwanamke, wanaume na wanawake. Wanawake mnaniunga mkono hilo ninalosema? Najua kweli kuna udhalilishaji kwa watoto wa kike, hilo nalijua, nalielewa, lipo. Lakini pia kama tutamweka pembeni huyu mtoto wa kiume, tunatengeneza nini huko tunakoenda? Watoto wa kiume wanajitafutia wenyewe. Ndio maana hata wengine wanavuta madawa sasa. Kama wanatoka kwenye teni top hii, top nini? Top 10 wanatoka hao wanaume. Tunaelekea wapi? Watoto wa kiume. Hebu wa baba mpo? Hebu simameni wa baba. Wa baba simameni. Na hii kazi ya kulea watoto wa kiume, sawa, mchango wa wanaume uwe mkubwa zaidi. Kwa hiyo kwamba mwanamke watoto wote ni wa kwake, wa kike na wa, lakini wanaume wale wenye watoto, wale ambao haya njoni hapa. Wale ambao mnasikia hili neno, njoni tuwaombee hawa watoto. Tunapoombea hawa tunawakilisha na tunazungumza kitaifa. Hapa sizungumzi Iringa tu, nazungumza kitaifa. Mtoto wa kiume wa Kitanzania. Huku wanaume mpo? Wale ambao mna uchungu na watoto wa kiume. Watoto wa kiume hata hawa ningesema sana hapa. Wanahangaika hata kupata mitaji. Wanahangaika. Wanaachiliwa achiliwa tu, Tafutie wenyewe kama kuku wa kienyeji. Tuendelee kuwabeba watoto wa kike, lakini tutambue mchango wa watoto wa kiume. Tutawapata wapi akina Danieli wa leo? Tutawapata wapi akina Yusufu wa leo? Watatoka wapi hawa wabunifu? Kama vitu vyote sasa sawa mwanamke, kama vyote vitabuniwa na wanawake, lakini kuna mtu kengele inapiga katika hilo nililosema. Sikiliza moyoni, ukiangalia tu hivi. Mimi siongei kama mwanasiasa hapa. Nazungumza katika ulimwengu wa roho. Nafasi ya mwanaume, watoto wa kiume. Na hili waombaji, na waita waombaji wote Tanzania nzima, waombeeni watoto wa kiume. Watoto wa kiume ni kama tumewasahau. Hata inabidi tuombe, hata inabidi tutubu wanaume na wamama pia. Haya, simameni na wamama. Tunaomba sasa, tunaenda kuomba ninyi nafasi yenu ya kulea. Tunawaombea leo, tunasimama kwa ajili ya watoto wa kiume. Haleluya. Nani anasema mchungaji, tunakuunga mkono kwenye hili? Sijasema kwamba tupuuze swala la kuwajali watoto wa kiume, liendelee, lakini tusiwasahau watoto wa kiume. Wanaachwa tu, wanaachiliwa achiliwa tu. Lazima tukae kwenye mkao wa kuwaombea, tukae kwenye mkao wa kuwafundisha, tukae kwenye mkao wa kuandaa kuwa wababa wa kesho. Haleluya, haleluya. Kwa hiyo niliona hivyo, niliona Roho ananisukuma kwenye siku hii ya wamama. Hao wa kiume nao ni watoto wa wanawake. Haleluya. Mwenye uchungu zaidi ni mama. Haya, mama, nyosha mkono wako sasa, tukiwaombea hawa, lakini peleka mawazo yako Tanzania nzima, nchi nzima. Mungu aweze kuwainua na kuwatetea watoto wa kiume. Tuombe pamoja katika jina la Yesu.
Bwana Yesu, tunaomba ukawatazame Baba, ukawatangulie maana.
Ingia Play Store na download application ya Boaz Ministry. Usisahau kusubscribe, like.